Ninaitwa Agnes Mgongo, mkurugenzi wa kampuni ya Trumark. Niko hapa kuongelea kuhusu Wezesha Sports Bonanza ambayo inategemewa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 12 siku ya Jumapili, namaanisha Jumapili ijayo katika viwanja vya TTCL hapo Kijitonyama hapa Dar es Salaam. Maandalizi kwa sasa hivi yako vizuri. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Global Publisher na Azam TV, pia na wadhamini wetu wengine ambao ni TTCL wameweza kutupatia uwanja na vile vile Mata ambao watakwenda kutupa nguvu kwa watu wote tutakaoshiriki. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana watu mje na familia zenu na watoto, partners, tucheze nao pamoja, tufurahi. Siku hii tumeandaa burudani nyingi za kufurahisha, michezo ya watoto, kutakuwa na chakula cha Kiafrika na mambo mengi. Usisubiri kusimuliwa. Karibu sana kwenye siku ya Wezesha Sports Bonanza. Lengo kubwa la Wezesha Sports Bonanza ni kuweza kuhamasisha jamii kufanya mazoezi pamoja na familia zetu na marafiki zetu. Kama unavyoona leo hapa nipo Kawe Jogging Club, lakini wamekuja watu mmoja mmoja. Ina maana aidha mke wake yuko nyumbani au mume wake, lakini hakuna hata mtoto. Je, tunataka nini katika taifa letu? Tunataka kizazi ambacho kina nguvu. Kwa hiyo kikubwa tunataka tuhamasishe tufanye mazoezi kwa pamoja. Tutaanza saa 12 alfajiri ambapo tutaanza na mazoezi ya kupasha mwili, baadaye tutakimbia mbio fupi na tutaendelea na mazoezi na michezo mbalimbali kama kukimbiza kuku, kukimbia na mayai, kukimbia na magunia. Na tamasha hili ni bure. Kila mwananchi anakaribishwa kutoka sehemu mbalimbali aweze kuja kuona. Uje uone wenzako wanaofanya mazoezi. Wengine unakuta kwa mfano leo hapa tuna mzee wa miaka 65 anafanya mazoezi, lakini unakuta kijana miaka 21, 18 afanye mazoezi. Sasa upate mahali angalau pa kumotivate na wewe uweze kuona kwamba nini naweza kufanya kwenye jamii. Tunategemea kuwa na Marahaba Band ambao tunaendelea na kukubaliana nao, lakini itakuwa ni live band. Hii ni bendi ambayo ni maarufu na ni nzuri sana, na tutakuwepo na wasanii wadogo wadogo, upcoming artists. Ratiba yetu inaonyesha kwamba kutakuwepo na mashindano ya kuimba na kupata zawadi ndogo ndogo. Hiyo yote katika kuhamasisha vijana hasa kwenye swala zima la mazoezi. Anachoweza kufanya ni kuwasiliana na sisi, anaweza kutupigia namba ya simu 0625 111 999. Pia vile vile anaweza akatembelea kurasa zetu za social media ambao anaweza akaangalia Trumark, akaona kuna, anaweza akatutumia kule. Lakini kikubwa akifika Sinza Afrika Sana, ghorofa ya 5, akauliza ofisi ya Trumark, tunaweza kabisa kumweka katika ratiba yetu. Kikubwa hakikishe kwamba anawasiliana na sisi mapema ili tuweze kuwa ndani ya ratiba.
Naitwa Abdul Risasi, ni mwenyekiti wa Kawe Jogging Social and Sports Club. Leo tuko hapa kuadhimisha shughuli yetu ya kila mwezi kukimbia kilomita 21 pamoja na jirani zetu na klabu zingine. Mimi sina la kuzungumza sana. Kama unavyoniona mimi umri wangu ni miaka 63 na ninashukuru hospitali inanipitia pembeni sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wazee kama mimi, tushiriki kwa wingi katika mbio na mazoezi. Ni kitu muhimu sana, na pia natoa wito kwenye klabu zingine. Tunawakaribisha sana wawe wanajumuika na sisi katika mbio za kilomita 21. Kila siku tunakimbia mitaani huko kilomita 5, 6, 7, lakini hatujipimi. Umeona? Tuone haya mazoezi yetu tunayoyafanya, je, tunaweza kukimbia urefu fulani? Ndio maana sisi tukalianzisha hilo na kuwa karibu na wenzetu na vile vile kuzidisha mahusiano.
Za tano.
Kila mwisho wa mwezi. Leo tumekimbia tarehe hii mapema kwa sababu tumeona mwisho wa mwezi itaingiliana na bonanza la wenzetu. Kwa hiyo tukaona turudishe nyuma ili baadaye tushiriki na kwenye bonanza la wenzetu.
Langu naitwa Ali Saleh, ni mratibu wa Kawe Jogging na naweza nikasema ndio mwanzilishi mkuu wa hii Kawe Marathon ambayo tulianzisha rasmi mwezi wa 8 2018. Tangu wakati huo tulianza, wakati tumeanza kukimbia tulianza watu kama 20 hivi, lakini kikubwa kabisa na cha kupendeza, idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kutoka mwezi hadi mwezi. Tukaenda watu 28, tukaenda watu 35 na nafikiri mwezi huu wa 11 tumekimbia watu takriban 39. Lengo ni kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa Kawe Jogging kwenda Kili Marathon kila mwaka. Kwa hiyo tukaona kwamba tunaporudi tunakaa mwaka mzima alafu ndio tunakwenda Kilimanjaro. Kwa hiyo tunapokuwa kule Kilimanjaro zile mbio zinakuwa ngumu sana kwetu. Kwa hiyo tukasema tujijongee mazoea kwamba hizi kilomita 21 kwetu isiwe changamoto, kwamba hata tunapokwenda Kilimanjaro Basi tunakuwa tayari tumezizoea na tumekuwa tunazikimbia mara kwa mara. Lengo la pili pia ni kuwavuta watu pamoja, kwa sababu hii Kawe Marathon tumekuwa sio tunakimbia watu wa Kawe Jogging peke yetu. Wako watu kutoka Kunduchi, wako watu wanatoka Msufini, wako watu wanatoka Boko, wako watu wanatoka Bunju, wako watu wanatoka hapa hapa klabu nyingine za Kawe. Hawa wote tunakuwa tunajenga umoja na urafiki na tunakuwa tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya kujenga umoja na urafiki na pia kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Unifahamu bwana. Kwa hiyo hilo hasa ndio lilikuwa lengo. Lakini mategemeo ni nini? Nini tunachokiona mbele? Tunachokiona mbele ni kwamba panapoingia mwaka 2019 hii Kawe Marathon sasa tunategemea iwe inajulikana kimkoa na ikiwezekana hata kitaifa. Hatujaanza zile official invitation kwa jogging club nyingine, hatujaanza official invitation kwa wadau wa marathon, kwa sababu hii nchi ina wadau wa marathon wengi sana. Unapokwenda Dodoma marathon unakutana na watu kutoka miji mbalimbali. Ukienda Kilimanjaro unakutana na watu kutoka miji mbalimbali. Sasa hatujaanza kupokea wadau kutoka hata wilaya tofauti za Dar es Salaam. Lakini lengo 2019 tunategemea kulaunch rasmi, kuinvite watu kutoka sehemu mbalimbali, na tunategemea iwe kubwa na pana pana zaidi. Kikubwa ninachoweza kusema, mafanikio makubwa mpaka sasa hivi yaliyopatikana, ukiondoa yale ya physical ambayo kutokana na kufanya yale mazoezi miili yetu imekuwa vizuri kiafya, kingine kikubwa ni mahusiano. Kawe Jogging imekuwa na mahusiano mazuri sana na klabu nyingine za karibu kutokana na hiki tunachokifanya. Kwa sababu kawaida huwa tukimaliza kukimbia kama hivi, kama mwenyekiti alivyokuwa amesema, baada ya hapo huwa tunakaa pamoja, tunapata breakfast pamoja, tunabadilishana mawazo mawili matatu. Basi inakuwa hivyo, ndio maana inakuwa kwa sababu wale wageni wanapokuja wanasema hapana, na sisi mwezi ujao tuta invite wenzetu waje tushirikiane nao. Ni kualika tu, yani kwa sababu tulivyoanza kutokana na mahusiano tuliokuwa nayo na hawa watu wa klabu nyingine, tulianza na viongozi wa klabu nyingine. Wao sasa nao huwa wanawaambia wenzao. Mimi kwa mfano nimeajiriwa, pia huwa nawaambia wenzangu ambao nafanya nao kazi. Nimetoa mfano pale Mr. Thomas ambaye nafanya naye kazi kampuni moja, department moja, na nimekuwa nakimbia naye, hii ni marathon ya pili sasa. Naye mwingine bwana Kiandiko engineer, lakini leo naona hayupo. Nafikiri ni kutokana na shughuli zake amebanwa kidogo, lakini niko naye kampuni moja na huwa tunakimbia naye pamoja. Kikubwa kabisa watambue umuhimu wa mazoezi. Hii marathon kilomita 21 ni nyingi, siwezi kusema kwamba ni ndogo basi waje waanze, ni nyingi. Lakini wanasema watoto wa mjini kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo lazima uanze 5, 6, 10 kidogo kidogo, alafu kuna siku utakuwa unaweza kwenda hizi 21. Na nawaambia kabisa ni kitu ambacho sio kwamba hakiwezekani, ni kigumu lakini kinawezekana, na utakapoanza utaona tu kwamba unaweza, unaweza, unaweza. Kwa hiyo wajue kwamba kwa kufanya mazoezi afya yako inakuwa bora, inakuwa haina matatizo. Hii mambo sijui mafua, malaria, sijui tumbo tumbo, hii vitu vinakuwa yani havipo kabisa, kwa sababu unajenga afya yako. Tunasema kwamba huachi mazoezi kwa sababu umekuwa mzee, bali unakuwa mzee kwa sababu umeacha mazoezi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.